Dakta mpenzi mtazamaji, lakini nakupatia uhondo tu kidogo. Mgeni wangu ashaingia studioni katika sehemu yetu ya Kenya Halisi hii leo tukizungumzia filamu za humu nchini. Niko naye mwigizaji maarufu humu nchini na kimataifa, anaitwa Ojiambo Ainea. Ametokeza katika filamu kadha kadha ikiwapo ile ya Constant Gardener miongoni mwa nyingine ambazo zimevuma sana humu nchini. Tutakuwa naye kwa muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tunaanza taarifa zetu kwa taarifa ya tanzia ambapo abiria 12 wamefariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Salgaa, barabara kuu kutoka Nakuru kwenda Eldoret usiku wa kuamkia leo. Ajali hiyo ilihusisha matatu, trela na gari aina ya probox. 10 ya waliofariki walikuwa wametoka Timboroa kulipa posa baada ya safari yao kukatizwa.
Ni katika eneo hili la Salgaa, mojawapo ya maeneo hatari zaidi humu nchini katika masuala ya ajali. Tukio la hivi punde likiwa hili la jana usiku lililosababisha watu 12 kupoteza maisha yao huku wengine 6 wakiuguza majeraha baada ya matatu ya kubebea abiria, gari aina ya probox na trela kugongana. Kulingana na maafisa wa trafiki, matatu hiyo iligongwa kutoka nyuma na trela iliyokuwa ikiendeshwa kwa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo kutokana na breki kufeli na kusababisha maafa.
Kutoka pahali ilitoka huko Chachang'wani ilikuwa inapiga maoni ikiteremka. Lakini hapa kwa barabara unajua huwezi ukajua vile unaweza confirm mwenzako atoke kwa barabara. Ndio wakakutana. Kukutana iliwapita juu, ikawafinyilia chini.
10 kati ya waliofariki walikuwa katika matatu hii na walikuwa wametoka Timboroa kutoa posa, huku dereva wa trela hiyo akifariki papo hapo. Ajali hii inatokea siku moja tu baada ya ile ajali ya Emali iliyohusisha basi na bodaboda iliyokuwa ikijaribu kupita basi hilo, ambapo mtu mmoja alipoteza maisha yake huku wawili wakiuguza majeraha. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.